Mfuatiliaji wa chaneli ya kwetu ya The JoFa Media na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kwenda kufata habari zetu. Inaandaliwa na chumba kizima cha uhariri cha media kwako. Kiwa leo tutakupakulia habari toka ndani ya sekta ya Tanganyika, tarafani Fizi, hususani Mboko, tukikuletea tu habari ya kijana ambaye anajulikana kwa jina ya Rubaya Gentil ambaye ameenda kunusurika kufa baada ya pambano kali wakati alikuwa akivua kunako ziwa Tanganyika akitumia ndoano za kwake ili kwenda kutafuta samaki kunako ziwa Tanganyika, na amepambana kweli kweli, amepambana na kiboko huyo surika kufa, na kwa sasa utajua yuko wapi na anapatikana wapi, na kualika kokota shati langu mwanzo hadi mwisho wa habari ya kwetu. Kijana Rubaya Gentil mkahaji wa Mboko anusurika kufa baada ya kushambuliwa na mnyama hatari sana aina ya kiboko tarehe 27 Mechi mwaka 2023 kwenye ziwa Tanganyika ndani ya kijiji kiitwayo Kenya Plage ndani ya groupment ya Wabungo wa Kaskazini sekta ya Tanganyika tarafani Fizi, Kivu ya Kusini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rubaya mwenye umri unayokadiriwa kati ya miaka 19 hadi 20 alishambuliwa na mnyama huyo wakati alikuwa akiendesha shughuli zake za uvuvi kwenye ziwa Tanganyika na wenzake ambao walibahatika kukimbia kwenye ajali hiyo. Kiboko kimebahatika kuvunja mkono wa kushoto wa kijana huyo na kumwachia majeraha kwenye viungo vingine vya mwili kama vile mgongo, paja zote mbili na upande wa uso. Alienda kupuswa na meno ya mnyama huyo. Baada ya tukio, watu wenye moyo mwema wameenda kumkimbiza kijana huyo hospitali kuu ya Nundu ili kwenda kupata matibabu kamili. Rubaya Gentil ambaye ni mhanga wa ajali hiyo amefunguka yafuatayo.
Tulikuwa mie na mwenzangu. Sasa tukatega mandoani, tukatega kabisa nusu ya mingi. Apre kumaliza, atuyamaliza tu kutega, tukasikia mbele yetu kitu. Sisi tukawaza seme mwingine mtu. Hapo mwenzangu akaniambia nguku hiyo. Nikamwambia, na mimi nikamwambia hapana, kwa mwingine tu mtu. Kidogo hivi kuyaona mbele yetu kinachomoka eko. Tukajitahidi kukimbia hapo, mimi ilikuwa kama mingi kutushinda. Mwenzangu akimbia ngambo yake na mimi kaenda ngambo yangu. Ngambo ya mwenzangu aliendaka hawakumfuataka. Ngambo ya mimi niliendaga ndio kwenye kanifuata direct. Hapo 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 akanibana yeye huko. Akanipiga mawe, nikasimama. Nikala yulo. Hivyo iko anibana, akibana akienda saa huko hivyo. Anakurudilia tena, akiwa tena kasi anabani. Bahati yangu nilikuwa na gojo. Hiyo gojo njo alifinyaka sasa. Ndio maana hii mgulu haiko sawa hiyo. Hii yote hii manake hatunapiga shindano hapa siwezi hata kitu. Hapo hapo akanikula meno. Nilikuwa na mdolo ya, nilikuwa na hivi mdolo naingize iko kana jombukie. Nikusha hivi damu. Mimi na hiyo titi titi hapo hapo ikanikula nyingine moja hapo. Nikaikisi ya kwa hii kwisi ya huko. Ndio kuko bande tena. Ikanifinya hapa na meno yake. Umve mkono wa mkono ya shoti. Na unajua meno ya shoti, meno ya shoti na mkono iko sasa tu mua kwenye meno yangu huko. Kavunja hadi hivi unavunjika. Haikurizikaka, haikuvunja. Akakata kilonda, kilonda naanzia hapa mpaka hapo mkono hivi ya shoti. Manguvu zikaisha, zikakuwa ishaisha kwangu. Kaza. Nikatoka hapo. Nikaenda sasa mu mayani, mu matiti. Tulikuwa na miguu, tulikuwa kwa miguu. Mai kwa tufikia mu maziba hivi. Tulikuwa kama wawili tu, bapeti tunabachaka huko chini, sisi tunaenda huko yulu.
Mchanga.
Tunabachaka mai kidogo, sisi tunaenda yulu. Nikaona mimi hivi kifo naanza iona, kifo hii naanza iona hivi. Kisha mara kwa na kinywa nazuia na meno, nazuia na mikono hivi. Naona nazuia hivi. Inakuwa sasa inaenda huko. Kinywa kiboko. Nikaona hakuna maana. Nikajikwese tu hiyo mafasi ya matete. Nikikala hapo sina hata tena nguvu hata kidogo. Nikikala hapo. Sana yeye Kakuya tena. Iyo kuya tena sasa hapo kwenye mimi nilitokaka nikaandika sasa pembeni. Kwa kwasa matiti tena kwa kwasa kunidumbukia. Ile manguvu tena kupanda akashindwa. Kushindwa akarudia. Na hapa nikaikala prayers 30 minutes douleur ndo douleur.
Mwanafamilia wa kijana huyo ashauri vijana kuendelea na shule na kuachana na kazi ya kivuvi kwa vijana wadogo ni hatari kwa maisha yao. Ameshukuru sana Mungu kwa kumwona kijana wake yuko kwenye hali ya hafadhali.
Ni mashara za Mungu tu amefanya, kwa maana huyo mnyama lipopotami, huyo lipopotami anakuwa mnyama mkali sana, hakuna mtu mwingine akaweza wapigane nao, lakini ni ishara ya Mungu tu, kwa maana na kama mimi familia tunaweza kushauri watoto wetu wasiuzoezoe kwenda kuvua mahali hapo hizo nyama zilipo. Huyo kiboko tunamsikia sikia tu vile kwa kwamba amekuja kushambulia shambulia watu wengi sana, lakini kwa majira ya leo asubuhi, siku ya Mungu, ameshambulia kijana huyo kwa uso kwa uso mwenyewe kabisa, isipo tena kuzania, kwa maana wale wengine walikuwa nao wamemuona na wakaanza kukimbia kimbia. Ndio sababu tumekwenda kuambia watoto wetu wasizagae sana kwenye maji hayo, ni hasara, kwa maana huyo amepona leo, mwingine pia hatapona siku ijao. Ni kusema ya kwamba kijana wote tunapaswa kuambia wasizoee kivuvi sana, waache shule la masomo, wajikaze sana kwenda kwenye masomo, waachane na mambo kama hayo, itawaletea hasara. Kijana mdogo sana miaka 20 aendelee kivuvi, isiyo maisha vizuri. Umwe aendelee kwenye masomo, ndio itakuwa maisha ya kesho ya vijana.
Licha ya kuvunjika mkono na kuachiwa majeraha, kijana huyo anaendelea kuwa na hali nzuri kama alivyotuhakikishia mganga Mwamba Sebastien ambaye anafanya kazi kwenye chumba cha watu mautiuti kwenye hospitali kuu ya Nundu.
Mgonjwa wetu gisa alivyoletwa baada ya kupata majeraha ya kiboko na amefikishwa kwa hali ya kutojifahamu, na baada ya hapo wanaingia kwa kumtengeneza kwenye block operatoire, ilienda kusaidia kwa sababu alipata mifuko tatu ya damu na matunzo mengine ambayo aliendelea kupata. Alikwenda kuvunjika kwenye maunganishi ya mkono wa upande wa kushoto, akapata nyingine majeraha kwenye paja la kushoto na vile vile kwenye uso palikuwa na majeraha. Kwa gisa alivyoleta na hali ya kutojifahamu usiku, aliendelea vile vile kwa ile hali, kwa sababu ulikuwa ziada ya anestesi. Ilipofikia mida ya saa 2 karibia saa 3 za usiku, mgonjwa wetu aliendelea kuamka na kujifahamu na kujitambua kwamba yuko sehemu gani. Basi nani hapo aliendelea kuomba chakula, maji na vitu mbalimbali, aliendelea kuvihudumiwa na hadi sasa mgonjwa anaendelea kwa hali nzuri, fahamu imerudi kama kawaida, licha ya kwamba basi alipata yale majeraha, ni maumivu kidogo ya zile sehemu za majeraha ndio bado zinaendelea kumsumbua, lakini ataendelea kushughulikiwa. Mkono uliopata majeraha hautokatwa, utapata matunzo na utarudia hali yake kama kawaida. Wanafamilia wawe na imani na waachie waganga kazi, waende kutulia na kutuliza mioyo yao. Sisi waganga kama waganga tumeona kwamba ni hali ambayo haikuwa na uzito zaidi kwa kusema kwamba hapa kwetu Nundu hatuwezi tukaishughulikia wala nini. Kwa kweli tutaendelea kuishughulikia. Tuna waganga wakubwa ambao wako madaktari.
Fahamu hili, mamba pamoja na kiboko ni wanyama hatari sana ambao wanaendelesha kuhatarisha maisha ya watu kwenye ziwa Tanganyika na mito mbalimbali ya ndani na nje ya sekta ya Tanganyika na Fizi nzima, wakihatarisha maisha ya wavuvi na watu waishwao pembezoni mwa mito na ziwa Tanganyika kwa kuwararua, kwa kuwapusa na kuwakimbiza. Na ni machache haya ambayo tumekuandalia kwa muda huu. Naenda kualika kulike, kushare na kucomment. Usisaulike kumgawia mwenzako habari hii kwa kuendeleza kazi. Banza Alain Tarsise kwa niaba ya The JoFa Media.